Mwalimu, mmerejea kwenye maandalizi kuelekea katika michezo ambayo inafuata ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Bila shaka kwenye mwezi wa pili ambao utaanza mna michezo takriban kama mitano hivi. Kiufundi zaidi umejiandaa vipi mwalimu?
Tumerejea, nafikiri tunaendelea vizuri na mazoezi, japo bado hatujatimia, kuna baadhi hawajafika, lakini waliokuja nafikiri mwanzo mzuri, tumeanza vizuri.
Sawa, kuna usajili wachezaji wawili tu ambao umewasajili mwalimu. Wanatosha kufidia yale magepu, japokuwa tunafahamu dirisha dogo ni sehemu ya kuongeza wachezaji ambao ni wachache zaidi ndani ya timu.
Siku zote kila kitu ukiuliza wanatosha hakitoshi, kwa sababu hata matajiri wenyewe sasa hivi wana mahela mengi, lakini ukiwauliza hela zinatosha watakwambia hazitoshi. Lakini kuna kiwango, kuna limit ya usajili. Kwa hiyo na sisi hatujafanya usajili, sisi tumechukua watu kuangalia kuna sehemu gani ambazo tulikuwa tuna mapungufu kidogo, kama mtu akipata injury au vipi zinakuwa zinasumbua. Nafikiri ndio tumelifanyia hilo tu kazi.
Tegemea michezo ya kirafiki kwa sababu mpaka tarehe 5 kuna siku hapa mwalimu ambazo zimesalia.
Nafikiri kwenye tarehe yetu Jumapili tutacheza Mtibwa, alafu tarehe 30 na 31 tutacheza tena mechi mbili hapo, alafu baada hapo ndo tutaanza ligi.
Tanzania. Sawa, wachezaji lakini idadi ni ndogo sana mwalimu. Hii inatosha kweli kuiandaa timu na ikafanya vizuri na mashabiki wategemee kitu kizuri.
Wategemea kitu kizuri, ndo tunaandaa timu. Nafikiri wiki ya kwanza, nafikiri mpaka ikifika Jumamosi, Jumapili tutakuwa tumekamilika.
Sawa mwalimu, swali jingine nje na timu sasa. Sikia kauli ile ya kocha wa Yanga ambayo alizungumza kuhusiana na intensity ya ligi yetu kuwa ndogo zaidi. Hii inakuwa inasababishwa na nini? Na unaunga hoja hiyo kauli ambayo kocha alizungumza?
Hilo sipendi hapa kuliongelea kwa sababu nilishaliongelea na wewe ukalisikia. Kwa hiyo nimeongea mara moja inatosha. Kwa hiyo hata leo
Kulisikia mwalimu. Kwa uzoefu wako umecheza mpira, umekuwa kocha, unaelewa nini maana neno intensity ambayo mwalimu alizungumza?
sasa ndio maana kwamba sitaki kulizungumzia hilo. Sitaki kulizungumzia hilo. Intensity ni ugumu au uzito, si ndio? Kwa hiyo sitaki kuzungumzia. Kwa hiyo yeye kwa maono yake kaona hivyo. Kwa hiyo
Sawa.